Macho ya ulimwengu yanaelekea Marekani ambapo mamilioni ya wapiga kura wamepiga foleni kushiriki uchaguzi unaokisiwa kuwa wa kihistoria. Mgombea wa chama cha Democratic Hillary Clinton na mumewe wakipiga kura huko New York. Clinton akilakiwa na wafuasi wake kwa mbwembwe na shamra shamra.
So many people are counting on the outcome of this election, what it means for our country, and I'll do the very best I can if I'm fortunate enough to win today.
Clinton akiwa na imani kuwa ataandikisha historia kama rais wa kwanza wa kike wa Marekani. Katika kampeni za mwisho mwisho za uchaguzi ambapo Clinton na Trump walizunguka majimbo yanayokisiwa kuwa na shinikizo kubwa la nani ataibuka mshindi, Trump alijitangaza kama mwenye uwezo wa kurejesha hadhi na fahari ya Marekani. Trump akirejelea hisia zake za awali kuwa kulikuwa na mpango wa kumwibia kura.
I'm not a politician. My only special interest is you. Nice head of hair, I'll say that.
Clinton kwa upande wake akishikilia kukosoa sera za Trump na kupuuzilia mbali madai ya wizi wa kura. Rais Obama na mkewe Michelle wakimpigia upatu Clinton na kuwataka Wamarekani kuonyesha mapenzi kwa nchi yao kwa kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vya kupiga kura.
For every American who has not yet felt the progress of these past 8 years, she will work and she will deliver. She won't just tweet.
Kura za maoni zinaonyesha kuwa washindani hao wawili wameachana na alama 4 pekee, Clinton akiongoza, kura hizo zikionyesha kuwa Trump angehitaji kushinda Ohio, North Carolina na Florida ili kuweza kumenyana na Clinton kwenye majimbo mengine yenye mshiko. Zaidi ya watu milioni 45 walishiriki katika kura ya mapema. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.